Anasema baadhi ya watu baada ya kupiga mwayo husema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani tumesoma hiyo, si ndio? Haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupiga mwayo kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini kile kitendo kile asili yake ni kutokana nini? Na shetani. Mtume alayhi salatu wasallam anasema tathaubu minash shaitan. Sawa? Kile kitendo ni kutokana na shetani. Lakini je, baada ya kupiga mwayo useme a'udhu billahi minash shaitani rajim, tunasema haijathibiti, ndio hivyo imeelezwa. Kwa hiyo ufanye nini sasa? Ameelekeza tiba Mtume alayhi salatu wasalam. Sawa? Cha kwanza kutokuacha kinywa wazi. La pili kupandisha sauti. Haya yote ni katika mukhalafat ambazo hapaswi Muislamu kufanya, na akifanya hivyo faina shaitana, shaitani anafanya nini? Ukiacha kinywa wazi, shaitani anafanya nini? Anaingia mle ndani. Mmeona sehemu nyingine tena balaa linatukuta hilo, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo inawezekana tangu asubuhi kafinga mashetani mwilini mwake hata manne au saba. Linakuja ya shetani la jambazi, linaingia. Linakuja la uongo uongo, utapeli, linaingia. Yote yanaenda kuharibu nini? Kuharibu moyo. Kwa hiyo usiache nani hiyo. Usiache, fuata sunna ya Mtume alayhi salatu. Bali jizuie unavyoweza kwenye mwayo, jizuie kadri utakavyoweza. Lakini kwenye chafya ajabu sasa, kwenye chafya baadhi, kwenye chafya unakuta mtu kamaliza. Sawa? Lakini kwenye mwayo tu